Iko Nini, kama kuna watu wa gonna prove every day that we live in the digital age and the internet never forgets and the internet makes us lose our mind, ni pastors. Kuna huu pastor fulani, I didn't even know her, but kuna watu walishare hii clip yake and I just want us to watch it.
Nyi utafutanga nini kwa marasa kubwa kubwa? Grip ama nini? Mtu asikudanganye rasa kubwa kuna grip hakuna. Fact hata kupenetrate hapo itakuwa ngumu. Cause kumeshikana. Hata ukimwambia tu fanya hivi ni kidogo sababu yataanza kuumia. Sasa we kufika na uende full distance ni kitu ngumu sana.
Nicheki, hii ni church. Watu wanabonga juu ya kufanya ngono na watu wanabonga juu ya kuingiana na kwenda the full distance. So hii ni church and tarudi back to huo mother, but before turudi kwake, the reason why niko na feel ni poa kubonga juu ya story ni kuna msee mmoja ule ashaigrabiwa, yani ashaikuwa captured na ilikuwa ni Jicho Pevu. Yeye ndiye alikuwa na wale mamadha walikuwa wanaweka midomo hivi, alafu anaombea midomo inakuwa straight, na msee nabonga juu yake ni Kanyari, na Kanyari pia alikuwa caught on camera, na alikuwa caught on camera akispank, I think ni dem, I think anaitwa Kawira.
Smart.
You're spanking me.
Yeah, very smart.
Yeah.
So unaweza shindwa kwa nini ama pastor wa Kenya wameamua ku go to this extreme lengths. Na wameamua ku go to this extreme lengths because everyone is trying to appeal to, number one, to the Gen Z crowd, and number two, everyone is looking for an opportunity to trend. So huu pastor kama nani, huu msee wa alikuwa anatoanishaga watu 310 ama Kanyari, anajua that akifanya kitu kama hii tutaenda up tukishare, alafu wase wengine watasema, ah, si unajua pia pastor anakuaga tu kama sisi na kitu kama hiyo, alafu before you know it tuna end up in a situation where we have all these clowns na cheki. And wacha to go back to mother. So mother mwenyewe anajiita ni Elizabeth Mokoro, and Elizabeth Mokoro I guess ni Mokoro wa mtu fulani, and aliamua kubonga tu juu ya rasa, and all this is to just go viral, and then after you go viral, people are going to visit your church, and if they visit your church, they're going to give you a lot of money. And then seka mimi nikibonga juu hiyo itakuwa like, oh, hii judge nini nini. At the end of the day, this is about money. It's not about anything else. And the guy who proves to you that this is about money ni Pastor Ng'ang'a. But before tubonge juu ya Pastor Ng'ang'a, wacha tuendelee na hii sermon ya kuingiana bado.
This thing has nothing to do with grip. It has nothing to do with the size of the penis. Nothing. On men's side, it has nothing to do with the size of the penis. On the woman's side, it has nothing to do with the grip. It has everything to do with how you play around with that area as a man. So if you don't know how to play around, shauri yako.
So umecheki, so pastor alitake time yake kutufundisha juu ya kinembe, sawa? So Pastor Mokoro anabonga juu ya kinembe, pia mimi naweza bonga juu yake. But ukitaka kujua vile Kenyan pastors are actually behaving badly, kuna huyu msee fulani alikuwaga, I think Mungiki, anajiita Ndura Waruinge. So religion was a very interesting thing, because if you've not studied it and known that it's used to control people, it makes it very easy for you to be manipulated, because all someone needs to do is, I used to do these bad things, but now I've changed. Look at me now, I've changed. So right now kuna msee alikuwaga like a former Mungiki member, ama former Mungiki leader, who's all of a sudden now prophesying stuff, and he's an apostle. Now msee had the audacity to even talk about Raila's failure, because you have to understand one thing. It's one thing for the average Kenyan who's never committed grievous crimes and some of those like heinous crimes, kubonga juu ya kitu kama hii, but wewe as someone who's committed such heinous crimes and been a member of the one of the most scariest groups to ever exist in Kenya, to come and start prophesying and telling us what God wants ama why God is punishing people is interesting, because God should have punished you. Acha tusikie huyu msee wa Mungiki.
Umeona kama Raila hage haribu ile nini ya Gen Z.
Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z, Mungu akimhurumia huko akipata, maana alikuwa outside the territory ya Kenya. Mungu akimhurumia. Lakini alienda akauza blood. Akauza blood ya watoto wale walipigwa marisasi hapa. Akauzia Ruto. Akatengeneza broad based government. Ndio aharibu mpango wa watoto Mungu alikuwa amewainua. Na akawaambia go liberate your country. Raila akakimbia kwa Ruto akamwambia nitakusaidia kutuliza watoto hawa.
Umesikia? So this is a former Mungiki a member. Saizi ana prophesy na saizi anajua what God wants and why God is punishing Raila. And you have to ask yourself, wewe hujai commit all these grievous crimes, why is God not talking to you? You think about it. Eh? And why the time God is talking to this guy ama all these guys, money is always an issue? Because let's go to another one. Another one that has mastered the art of making money hapa Kenya. But before tuende kwa huyo, as we talk about pastors, and ushasikia nikibonga juu ya msee kama Lovi, of course Lovi iko based in America, and but kama kuna place fulani ile kuna hii scourge ya pastors misbehaving, of course ni hapa Africa. Because this has also reminded me of kuna huu pastor aliwai resurrect msee, na kabla mresurrect, cheki fala fala tayari kuishafungua mdomo, alafu ina resurrectiwa bado imefungua mdomo, but cheki video tu.
This man died since Friday.
Hey!
Elliot. Elliot.
Life.
Rise up. Yes. Come on. Come on.
Rising up.
Hey.
Rising.
Hey.
Rising up.
Hey.
Jesus, Jesus.
Hey. Hey. What is this? What is this?
Oh, never seen before.
What is this?
Never seen before.
Hey! Saso kaba sehi loba saka.
Church of God.
Maya huza keta tota kata basori. Lebro paliso.
Look what's happening.
Manderebo shikande.
So macheki ufala alikuwa amefungua mdomo before aresurrectiwe. Alafu akaresurrectiwa. And one of the fundamentals za nature ni anything that dies, if it's left unattended, it starts rotting. That means humans, animals, plants, any living thing ikiachwa unattended, at some point it starts rot. Cheki fala hata iko imerot, afu imeanguka. 'Cause hii time anafufuka, anafaa kuwa akifufuka ngozi iki go back to normal, jua like but what do I know? But now kaa kuna msee amemaster hii story ya kumake do ni Pastor Ng'ang'a. Na Pastor Ng'ang'a amemaster 'cause sometimes he'll say something that's not very bad, something that a lot of people will consider funny, and that goes, it trends. And with that in mind, people end up going to the church, people end up going to the church, and he ends up taking money. So sometimes he'll even talk about things he knows nothing about. Kama for example, nasikiaga, of course doctors wanakuambia a lot of sugar intake is not good for you. That has been proven scientifically. Like, especially if you are someone who that is not very active. Of course msee iko super active, kama unapata ati msee anaishi Kibera na every day anatembea akienda Inda alafu anarudi back, msee kama huyo hata kunywa soda na chai ajaze sukari, there is nothing wrong 'cause hiyo sukari yote anaiburn. But kwa wengi wetu wale we walk very short distances, we sit tukifanya kazi, kazi yetu tu ni kukaa chini, alafu it's not physical work, it's maybe una type type. Sukari can be dangerous, but of course we need to trend. Don't forget, we need to trend. After we trend, they come to church. After they come to church, they give us money. Wacha tusikize Pastor Ng'ang'a.
Na daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako. Mimi nimelelewa nyumba hakuna nyama, ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini? Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari. Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine? Nitakunywa sukari na nitakula nyama. Hata sasa hivi nimetoka kukula nyama, siletee ujinga yako. Siendi kwa mama yako. Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari, sijui ati niwe ninalala mapema. Sasa nalala mapema, hawa watoto niwaachie nani?
Yeah, nilale mapema watoto niwaachie nani? Watoto wale unasikia inasemekana of course na ni nyinyi.
'Cause mtaenda on TikTok mpaka imepata iko live, I make these jokes, ibaki zimewabamba kabisa, but at the end of the day you're being scammed. There's one thing I always say: any pastor who tells you they can heal you, any pastor who tells you they can pray for you and you end up getting a job, is scamming you, scamming you, scamming you. I don't even go to the efficiency ama the efficacy of prayer. Let's just stick to diseases. Sasa ingekuwa naenda hosi if they could do these things, but they never go to hospitals. So umse nitaka kujua asha master history ya kumake doni. He'll go pale and he'll confess to the most heinous crimes and nothing happens. He'll talk about hajui aliua watu wangapi, and he'll talk about kuna jisi wanawake, and you clap for him. Why? Because he said it within a church setting. Hakuna at any point in life nishaikaa chini nikasema, unajua nini, na need kwenda kuna jisi watu, alafu ndio one day I need Jesus for me to know that that's evil. That's something that you should know. No one should tell you kuna jisi watu ni wrong. But skiza zile ma confession you sikia kwa church.
James Maina, mimi si Benny Hinn. Elimu yangu na Benny Hinn ni kama kifo na usingizi. Elimu ile niko naye mimi, wacha ya shule ya kujua shetani, ile mimi najua yeye hata akaamka ataanguka. Kuvuta bangi, kurepu wanawake, kuiba, kubeba bunduki, kujifanya umekufa. Sasa hizo zote, kujifanya mganga, hizo vitu zote tulikuwa tunaambia wamama wako na kitu kwa.
Nachekio, take key notice of ile kujifanya umekufa, kujifanya waganga. Nakumbuka the previous video kuna fala fulani ajifanyisha amededi, alafu ase hujifanyishaga they can heal. From huyu Pastor Ng'ang'a, I've seen him heal someone from diabetes and to anyone. But this is the power of the internet. I saw me notice if you go viral, people will go to church. People will take these things as humor and they'll come and they'll spend their money on you. So endeleeni kuspend pesa yenyu kwa watu. Niko sure now the next church that I expect kuja ni ya Elizabeth Mokoro. She's playing her game. Kuna moja pia pastor fulani, nilipotezea clip yake, but kuna pastor pia mother fulani alikuwa on stage akisema dinya dinywa, something like that, vile watu wanafaa kudinyana sijui what what. But the language that they're using this language ku attract kama kondoo, alafu unaenda pale kama kondoo, alafu unaambiwa tukikuombea utapata kazi. Oh, umerogwa. Oh, kuna mtu amekalia nyoka juu yako. Oh, kuna mtu alafu unatoa pesa yako, alafu ukitoa pesa yako we end up with this. And this to me it's one of those things, if I was the president, design ya Kagame, I'd control this, because this nonsense is too much. This is too much. Nacheki, like we can't just allow every day watu kukuja. I understand if we can start, people can be going to church ile from the perspective of tunaenda kusikiza hizi fairy tales that never happened, but they are funny sometimes and they are sad sometimes. Remember, like tukibonga juu ya Onan and Onan na struggle yake na nini na pouring his seed out, and it was super funny. It was offensive to a few people, but it was funny to just think about God killed someone because they spilled their seed on the floor. How many times have you spilled your seed on the floor? That means you deserve death. Try to imagine evil. And you deserve death from the person who loves you more than your own mother. Okay. Think one of the most powerful things to your religion and why these things end up attracting everyone is for you to be a true faithful. Lazima uchukue kichwa, uingize mkono, utoe brain, baki umeiweka kando kwanza. Kusikianza tu reason kidogo utashindwa. Huyu msee ananipenda kabisa. Alafu huyu msee anajua kile nitafanya kesho. But nikifanya ile kitu anajua nitafanya kesho, juu ni will yake nifanye kesho, nikidedi ataenda ni chome for the rest of my life in this mysterious place called hell. Makes a lot of sense. And that's why huu mtu ile iko juu kabisa, this most powerful person, anaongea na watu kaa kina Pastor Ng'ang'a, wala wanaambia madem ati kaa wewe si msupu, hakuna mtu anaweza kunajisi that God. Huyu ndiye anabonga na kina Pastor Kanyari. Huyu ndiye amekulenga, anabonga na a former Mungiki member.
Na huyo ndiye ana resurrect watu huko wa West Africa. But wewe, remember the way uko na so much faith, hakufanyii chochote. But usijali, he's very mysterious. He's mysterious. Let's finish this with a prayer. Iko Nini.